Mtazamaji wa FocusBar TV, ukisikia Mombasa raha, definition yenyewe ni Barka. Mwaka jana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuja mahali hapa akala, na sio siku zote utapata kiongozi wa nchi anakuja sehemu kama hizi kula, lakini kama akienda mahali basi kuna tofauti. Na mimi ndio maana nimetaka kujua Barka kuna nini, nikajibeba nikajileta Barka na nikajionea mambo ambayo yako pale. Nimepata fursa ya kuongea na wahudumu, nimeongea na baadhi ya wale wahudumu ambao walimserve rais, nikaongea na baadhi ya wateja hapa na wamesema Barka ni utamu, na kweli tulijionea ndani hapo. Kuja na mimi tujionee vile mambo yako. Na mtazamaji wa FocusBar TV, na hii ndio VIP lounge ya Barka Restaurant ukiwa Mombasa. Huku ndo kule ambako Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alikuja akakula. Kuja na mimi, shuka na mimi huku chini tufike pale mahali ambapo Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alikuja akapata chakula. Hii ni mahali ambapo ni pasafi vizuri, ni mahali ambapo kumejaa elegance. Everything is well done, very neat, awesome, awesome. Wow. Wow. Samehe kabisa, tunajua uko busy sana.
Okay, karibu karibu.
Habari ya leo bwana?
Ah, mzuri, karibu.
Tunashukuru sana kwa kutupea muda huu na nafasi hii adimu sana ili tuweze kuongea na wewe.
Okay, karibu sana.
Ehe, wanakuita nani lakini kwa jina?
Kwa majina naitwa Anton Oseno.
Anthony Oseno.
Yeah.
Anthony Oseno, tumekuja hapa kwa sababu ya swala moja. Mheshimiwa Rais wa nchi mnamo mwaka jana alikuja akakula mahali hapa, ambaye kwa sasa hivi amestaafu, lakini alikuja akakula mahali hapa, na tumeulizia, tumeambiwa wewe ndo ambaye ulimserve rais. Hebu tuelezee, how is the experience?
Yeah, hiyo haikuwa mara ya mwisho, kwa hivyo haikuwa mara ya kwanza.
Aha.
Alikuwa shai kuja kula zaidi ya mara nne hivi, nilikuwa nishakumbana naye. Sasa haikuwa any challenge, ilikuwa ni rahisi kwangu kwa sababu ni mtu nimemzoea, na pia kulingana naye pia ni mtu ambaye ana mingle na watu wa tabaka mbalimbali. Sasa haikuwa na tension yoyote, ni mtu ambaye yuaelewa yuataka nini na ameelewa pia mahali kwetu hapa twapika nini.
Kwa hivyo ile siku alikuja ilikuwa mara ya tano,
Yeah, ilikuwa mara ya tano yake ya mwisho kuja akiwa kama rais.
lakini hizo mara zingine zote alikuwa anakuja chini ya maji tu, watu hawajui kama anakuja hapa.
Yeah, most of the time alikuwa yo tunashtukia tu ndio huyu amefika, lakini there's another day, siku moja ndio alikuja kama amealika, tunajua rais yuaja hapo, at least ndio tuliona kulikuwa na tight security. Walikuja hapa wale wa kutafuta mabomu wakaja, kukaja mpishi wake akakagua kile chakula akakipima, lakini wakati anapokuja abruptly mambo kama hayo huwa hayako, anaingia tu na anakula kama mteja wa kawaida.
Vipi inakuwaje ile kale ka tension kale ka unaserve mkuu wa nchi, yaani ndo ako hapo, chakula ambacho wewe unampa ndo atakula, alafu unajua sisi tunaaminishwa kwamba rais akila chakula lazima kimepikwa na mkemia wake, kimekaguliwa, hiki kiko salama kwa rais. Vipi kwa hizo moments ambazo alikuwa anakuja abruptly, feeling hapa inakuwaje? Mandhari hapa, hali inakuwaje kwaje hapa, joto?
Sana, okay, sana sana hapa Barka hii VIP section huwa tuko na chakula kisafi na chakula chetu hupikwa kama cha nyumbani. Kwa hivyo kuwa na shaka kuhusu kile chakula siwezi kuwa nacho shaka yote, kwa sababu chakula chetu huwa ni kisafi na pia ni kizuri, kimepikwa kama nyumbani, si cha biashara. Sasa huwa tuko na chakula kizuri na kile chakula ndio kimefanya au kuwe na mvuto wa rais kuja kila wakati akila hapa kwetu, kwa sababu tunapika chakula kizuri.
Okay. Fresh kabisa. Ashai kuja Mombasa wakati mwingine akatumana chakula apeleke kwa makazi yake rasmi ya
Yeah, kuna Disemba moja ilikuwa very busy, kukawa protocol wake akafika. Kwanza yeye huja akakula, akaniambia jiandae, jiandae, naweza kuletea mkubwa. So the next day alikuwa yuamleta, lakini kulikuwa kumejaa sana.
Kumejaa sana
Sasa ikabidi arudi na akapelekewa takeaway.
Kwa makazi yake rasmi.
Yeah, akapelekewa State House, ikaenda State House. Tukaweka buffet ndogo tukampelekea.
Oh, okay. Vipi kwa watu wale wateja wengine ambao wako hapo ndani, labda rais akiingia hivi alafu kuna wateja wengine waga, hali inakuwaje hapo?
Hali
Unakuwa mshike mshike kwamba usalama umeimarishwa mpaka huwezi ukatoka na kuingia ama kuna kwaje kwaje?
Sana sana akikupata ukiwa ndani, ile movement ya kutoka huwa ni nadra unless kama uko na haraka waweza omba, lakini sana sana wateja wenyewe huwa hawapendi kutoka, huwa wanataka wabaki pale, ujue ni lifetime, ni kitu kinafanyika in once in life ya kwamba unakula pamoja na rais.
Wanabaki hapo hapo. Unajua ni exactly pamoja na rais.
So wengi huwa wanataka watoke, wasubiri mpaka rais akitoka aongee nao, pengine wengine wapate ruhusa ya kupiga naye picha, mambo kama hayo. Kwa hivyo wateja wenyewe hubaki.
Ndugu yangu wenzako na sisi rais sisi tunamwonea tu kwa TV. Wewe kama wewe ambaye ulikaa naye hivi karibu, hata kumsahau chakula, labda kumwongelesha rais, kwako wewe ni mtu ulimuona kama ni mtu wa aina gani?
Mimi rais nilimchukulia ni mtu muhimu kwanza. Pili nikaja nikamchukulia kama mteja wa kawaida. Kila mteja anapoingia hapa namchukulia mtu muhimu.
Na mwenyewe vibe yake inakuwaje?
Yeye mwenyewe anakufanya mpaka ile unakuwa at ease. Kwa sababu anavyoingia, vile anavyokusalimia, vile anavyosema niletee ile chakula yangu, nipe ile kitu ambacho napenda ile.
Okay.
Yaani vile anavyoongea na ni mchangamfu, pia anakufanya pia wewe unachangamka, hui na ile tension. Ujue kama ni mtu ambaye haongei, hacheki, hapo utakuwa na tension, lakini huyu sasa anakufanya mwenyewe unakuwa at ease, unachangamka, sasa ile kazi inakuwa ni nzuri zaidi.
Oh, so wow, utakuwa uko na tension. Na rais yeye hupenda chakula gani? Alikuwa akija hapa na kula chakula gani exactly?
Sana sana akija hapa yuwapenda chakula cha Kiswahili, sana sana yuwapenda biriani yetu ya mhogo wa nazi pia na samaki pia.
Biriani? Biriani ya kuku ama ya
Biriani ya kuku, samaki wa kupaka, mhogo na juisi ya ukwaju ambayo inaitwa tamarind.
Oh, okay.
Yeah.
Ah, wazi wazi. Rais alikaa hapa ama alikaa sehemu gani?
Kuna sehemu siku zingine amekaa huku na siku nyingi sana amekaa kule kwa sababu huwa yuaja na kundi la watu wengi. Sasa inabidi hapa ni kama bodyguard wake, yule jamaa Navy yule last bodyguard wake alikaa hapa na watu wengine niliwaserve from here.
Oh, okay. Hapa ni Okay.
Lakini yeye alikaa huko pamoja na wale wabunge waliokuwa wamechaguliwa katika tiketi ya Azimio, walikaa kule ndani,
Walikaa kule. Oh.
wakina Babu Owino na wengineo ya.
Wote. Oh, okay. Ndugu yangu, sisi tumeshukuru sana kuongea na wewe. Tunajua wewe ni mtu ambaye uko busy sana.
Yeah.
Tunashukuru sana kwa muda wako. Na kitengo hiki cha VIP mko watu wangapi labda hapa kwa Barka Restaurant?
Kitengo huku huwa ni mimi peke yangu, lakini kukitokea dharura kama hiyo watu ni wengi, huteremsha wenzangu kama wawili.
Oh, mkasaidiana.
Yeah.
Lakini wewe ndio kusema huko.
Lakini wakawa chini yangu ya. Naambia nenda kule, nenda kule. Yeah.
Bro, tumeshukuru sana kwa kuongea na wewe. Tunajua ni mtu uko busy sana. Tunashukuru sana kwa muda wako. Kwa sababu chenye kimetuleta hapa kusema kweli, tuliona rais alikula hapa na tulitamani sana kujua rais anapenda nini na kwa nini anapendelea mahali hapa, alafu zaidi ule mwenye alibahatika kumserve, kwa sababu kumserve rais si kitu cha rahisi.
Okay, shukran. Yeah.
Kwa hivyo tunashukuru sana ndugu yangu.
Okay, shukran.
Shukran sana bwana.
Okay, karibu.
Karibisha watu ambao labda hawajawahi kufika hapa Barka Restaurant. Juu sisi tumefika, tumejionea vyakula na ubora ambao uko hapa.
Yeah.
Ongea na watu.
Ikiwa utabahatika kufika Mombasa, basi bila kuja Barka utakuwa hujafika Mombasa. Karibu Mombasa, karibu Barka, ule chakula cha Kiswahili na utafurahia sana.
Naam, maneno hayo yametoka kwa mhudumu mkuu wa Barka Restaurant wa VVIP mwenye alimserve Rais Uhuru Kenyatta. Mimi ni nani nikatae ama wewe ni nani upinge kwamba si ukweli kuhusu chakula chenye kiko mahali hapa? Fika Mombasa. Na unapofika Mombasa usikose kufika Barka Restaurant kwa sababu hapa ndo mambo yote. Ukitaka kuonja utamu wa pwani uko Barka. Tumeshukuru sana bro.
Okay, shukran, karibuni.
Shukran sana. Hey, hello guys.
Fine.
How are you?
Oh, good.
What's your name?
Jimmy Musau.
Msau.
Yeah.
Madam, what's your name?
Lillian.
Lilian.
Yeah.
Okay. I see you guys are in Barka Restaurant. Huh?
Yeah.
Today we asking guys why do they love Barka Restaurant. We understand that last year the President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, alikuja akakula hapa. Why do you guys love Barka Restaurant?
It's a nice place. They have fresh food always. Their chicken biryani is thick.
It's awesome.
Their shawarma, perfect in town.
For how long have you been eating here?
Ever since I'm in Mombasa.
Ever since?
Yes.
Okay, you've been always...
I'm born here. I've been here. I always pass by shawarma anytime.
Oh, born and raised in Mombasa.
Yes.
And their food is awesome.
Fresh always.
Awesome, awesome.
Yes.
Hey, brother boss.
Yeah.
Kwa muda gani umekuwa ukikula hapa?
Miaka mingi sana tangu niko Mombasa, siku zote nikitaka biriani mimi kuja kula hapa hivyo.
Miaka mingi sana. Na what about their prices? Unaweza kusema ni bei za mwananchi wa kawaida ama ni bei ghali?
It's okay, iko sawa.
Ziko sawa?
Price yake iko poa kabisa.
Oh, okay.
Yeah.
So it's a place you can recommend a person to come and enjoy themselves.
It's a place to be. Yeah, very true. Yeah, it's affordable.
Okay. They are also affordable, eh?
Yeah, very affordable.
So do they just specialize in Swahili food or they cook everything?
Majority Swahili foods.
Majority Swahili foods.
Yes, Swahili foods.
Oh, and they are awesome, delicious, and I'm told that Swahili foods are spicy.
Yeah. Delicious. Very spicy. Anyone who wishes to visit Mombasa, make sure you visit Barka Hotel.
Eh. Okay, awesome, awesome, awesome.
Yes. Yeah. Yeah.
So guys, if you're watching anywhere you are, maybe in Nairobi, that day you make it to Mombasa, make sure that you visit a restaurant.
Barka Restaurant.
That's a place to be.
Yes.
Awesome. That's a place to be.
That's a place to be.
Okay.
Barka.
Awesome. Thank you for talking to us.
Yeah.
We are highly appreciate it.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you so much. Tumeshukuru sana. Tumeshukuru sana.
Rama Kasim.
Rama Kasim.
Naam, hoteli inaitwa Barka Restaurant.
Hii ni hoteli Barak Bark Restaurant.
Yeah, Barka Restaurant. Iko hapa Old Town.
Hii hoteli iko na umaarufu gani? Umaarufu wake especially chakula ambacho kinaitambulisha ni chakula gani?
Hakika hii hoteli chakula iliyoko hapa hususan ambacho watu wanakitambua katika hoteli ni biriani ya kuku na biriani ya mbuzi, na pilau ya mbuzi na pilau ya kuku.
Ile signature food. Eh. Biriani ya kuku
Biriani ya kuku, biriani ya mbuzi, pilau ya mbuzi, pilau ya kuku. Hivyo ndio vyakula hususan wateja wetu vitambua na hujia kwa hapa kwa wingi.
ukuja ile kule hivyo. Biriani ni shilingi ngapi hapa labda?
Biriani 450.
Biriani 450.
Naam.
Bei ni ya mwananchi kabisa.
Bei ni ya biriani ni ya hasla.
Ah, tunapenda hivyo.
Naam.
Mwaka jana rais wa taifa alikuja akakula hapa.
Naam.
Hicho ndo kimetufanya pia na sisi tukuje tukule tuonje vile rais wa taifa alisikia.
Naam.
Umeona?
Naam.
Na bado tutaongea na watu hapa tujue kwa nini wanapenda Barka Hotel.
Naam. Ndio.
Sasa hapa kwa leo tuko na vyakula gani labda?
Kwa hakika vyakula ni vingi sana, kwa hakika vyakula ni vingi sana hususan kwa wakati huu wa Ramadhani kwa ajili ya kufuturu.
Naona watu wamependa chakula chenu sana. Eh. Aha.
Wakati wao wateja wanakuwa wengi kuja kujivinjari na mapochopocho ya Ramadhani.
Okay.
Yeah.
Naona viazi hapa, miogo.
Tumeongeza vyakula vya Kiswahili na hususan pia vya mwambao kama vile matobosha, viazi tamu, ndizi za kiume, muhogo wa nazi, kuna shurba, kuna pia vyakula kama nani, samaki wa kupaka, maini na mapochopocho ya kila aina hususan wakati wa Ramadhani.
Aha. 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 Na umesema bei ni ya mwananchi.
Bei ni ya mwananchi kabisa.
Tumeshukuru sana kuongea na wewe kaka bro.
Asante sana, karibu sana.
Tumeshukuru sana bro.
Jisikie huko huko Barka.
Asante sana kabisa.
Okay.
Nini yule mnara PSG? Hebu nimwangalie basi.